Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitawaonyesha namna nilivyopika cabbage la mayai. Yes, cabbage la mayai. Okay. Kwenye bakuli utaweka maji, nimeweka na chumvi kidogo, then utaweka cabbage kama vile utaliroweka cabbage ambayo umeshakatakata vizuri. Mimi nilikuwa nimenunua limeshakatwakatwa kama hivyo. Kama wewe halijakatwakatwa unaweza ukalikatakata vipande vidogo dogo, then ukaliweka kwenye maji yenye chumvi kwa muda kama dakika 5 tu. Baada ya dakika 5 zikiisha, utatoa yale maji, yani utaliacha lichuje lisiwe na maji, ili ukiwa unapika lisiwe lina maji mengi mpaka likaorojeka, yani wewe unalikaanga tu kama kavukavu. Sawa, kwa hiyo utatoa yale maji, utaweka kwenye bakuli ama kwenye kidishi ambacho kinaweza ikanyunyuzia ikatoka maji yakamwagika vizuri. Then baada ya hapo kama dakika 10 maji ukihakikisha yameshatoka vizuri, then utaanza kukaanga sasa hili cabbage. Nimeweka mafuta, nikaweka na vitunguu. Hivyo ni vitunguu ambavyo nilijaribu kuvisaga na chopa ikaa kama vile ikavisaga kabisa. Kwa hiyo unaweza ukakatakata tu vitunguu vyako we mwenyewe. Then nikaweka na carrot, nitakaanga vizuri. Baada hapo nikaweka na hii Maggi cube ambayo sio lazima, lakini inaleta ladha nzuri sana, especially katika mboga. Okay? Kwa utachanganya vizuri, then nikaweka na tomato paste kama kijiko kimoja cha chakula. Nilikuwa sitaki kuweka nyanya, lakini nilikuwa nataka effect ya rangi na ladha ya nyanya. Baada ya hapo sasa ndo nitaweka mayai. Ukishakaanga vizuri mchanganyiko wako vizuri, utaweka mayai. Niliweka mayai matatu kwanza, nikaona kama hayatatosha maana kabichi ilikuwa nyingi sana. Then nikaongezea mawili, lakini vyovyote vile utakavyotaka ama utakavyopendelea wewe unaweza kufanya. Baada ya hapo utachanganya, utaanza sasa kuvuruga vizuri, utachanganya zile viungo na mboga mboga pamoja na haya mayai, utayavuruga vizuri. Then nikaweka kiungo nilichotumia nimetumia pilipili manga. Kama upendelei hamna haja usiweke. Nikaweka na chumvi kwa ajili ya ladha. Utaendelea kuvuruga vizuri. Hakikisha moto sio mkali sana kwa sababu haya ni mayai tu, ni mayai tu. Kwa moto usiwe mkali sana, utaendelea kuvuruga vizuri hivyo. Then baada ya hapo tutaweka sasa ile cabbage ambayo imesha haina yani maji mengi ama haina maji kabisa. Then utaanza sasa kukaanga. Kumbuka hii ni cabbage, ni mboga ya majani ambayo haihitaji kukaa jikoni muda mrefu. Kwa hiyo unaendelea tu kukaanga, kuvuruga hivi kwa muda wa dakika 5, utaona kabisa imekuwa tayari cabbage vile unavyopenda iive. Nikaweka na hoho kwa ajili ya rangi kwa hapo juu, then utachanganya tu, then mboga yako inakuwa tayari. Hii mboga by the way unaweza ukaila na ndizi. Yes, zile ndizi za kuunga kabisa, ukala na hii mboga. Unaweza ukaila na ugali, unaweza ukaila na wali, unaweza ukaila na chapati. Unaweza ukaila hivyo hivyo, vyovyote vile unavyopendelea. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa usisahau kulike. Kama kawaida, mimi na wewe tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.